Kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa, na kutoka kipindi cha swala mpaka swala nyingine. Ibada hizi zinafuta dhambi ndogo ndogo zilizomo katikati yake, lakini yanapoepukwa yale madhambi makubwa makubwa. Ukijiepusha madhambi makubwa makubwa, makosa madogo madogo, kwa utukufu wa khamsu salawat, hizi swala tano, na kwa utukufu wa salatu Jumaa, na kwa utukufu wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafutiwa makosa madogo madogo. Si jambo dogo, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hasa sisi ummati Muhammad ni watu tuliopewa neema nyingi hazihesabiki. Neema nyingi tumepewa, tofauti na nyimati zilizotangulia. Wao hawakupewa neema tulizopewa sisi. Zamani ilikuwa mtu akifanya makosa yanatokea maandishi, yanajitokeza maandishi, kwa hivyo anatakiwa auawe. Lakini sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu katupendelea. Wewe unamwomba Mwenyezi Mungu msamaha tu basi, lakini kwa shuruti. Ukitaka msamaha wa kweli kweli, kuna sharti zake ziko tatu, na ulamaa wakaweka ya nne, lakini sio wameweka tu kwa kutumia akili zao, wamestadili katika Qur'an na Sunna. Ndio maana Imamu Shafi'i akasema, utlub mataban binnadamati muqli'a wa bi'azmi tarki dhanbi fima istaqbala wa bara'atin min kulli haqqin liadami falihadhihi al-arkanu far'u wa kammila. Ile toba unatakiwa uitafute kwa mambo hayo manne. Kwanza, uache madhambi, kuacha jambo la kwanza. Pili, kujuta. Tatu, kutia nia kuwa hutorudia mpaka unaingizwa kaburini. Na jambo la nne, uwe mbali na haki za watu, shekhe. Maana kuna dhunubun baina al-abdi wal-abdi wa dhunubun baina al-abdi wa rabbihi. Kuna dhambi kati ya mja na mja na kuna dhambi kati ya mja na Mola wake. Basi afadhali dhambi kati ya wewe na Mola wako, shekhe. Mwenyezi Mungu yeye ghani, na Mwenyezi Mungu hana wasiwasi wote. Anaweza kuamua sisi sote akatutia peponi na hakuna wa kumuuliza, na walevi akawaingiza peponi akitaka, hakuna wa kumuuliza. Walevi, wazinzi, wauaji, wote anaweza kuwaingiza peponi, na watu wema pia. Na akitaka anaweza kuwatia motoni watu wote, mwema mbaya akitaka, lakini hajataka hivyo, kaweka utaratibu. Lakini akifanya lolote hakuna wa kumuuliza. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye haulizwi analolifanya, wao viumbe wanaulizwa kwa sababu wana kasoro. Yeye ni kamil, Mwenyezi Mungu ni kamil, na yeye ndiyo mukammil, kakamilika na ndiye anayekamilisha viumbe. Hakuna wa kumuuliza shekhe, ila sisi lazima tuulizwe. Na ukiangalia katika sura ya 7 aya ya 6, anaapa Mwenyezi Mungu anasema, falanasalanna alladhina ursila ilaihim walanasalanna almursalin, wallahi tutawauliza wale waliopelekewa ujumbe na wallahi tutawauliza tuliowatuma. Allah anaapa shekhe kwamba siku hiyo ikifika, siku ya hukumu, wataulizwa manabii na tutaulizwa sisi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tujiandae katika kumjibu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ili tukiulizwa tuweze kujibu kwa kauli thabiti, kuanzia kaburini mpaka siku ya kufufuliwa.
Mabwana, uhai unadanganya. Mtu akiwa mzima, sahihul jasad, haumwi popote katika kiwiliwili chake, halafu kule benki kidogo akaunti imenona kidogo, anakuwa jeuri. Innal insana fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu desturi yake alivyo, akikirimiwa na Mwenyezi Mungu akapewa neema, basi ujisifu tu yeye, Mola wangu mimi bwana kanineemesha bwana, hizi shida ndogo ndogo sina bwana, lakini hashughuliki kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa amma idha mabtalahu, ama anapomjaribu Mola wake huyu mwanadamu, faqadara alaihi rizqahu, akamkadiria riziki yake kwa kumpa kwa uchache uchache, anakuwa mnyonge, anasema rabbi ahanan, Mola wangu kaninyongesha, kanidhalilisha. Mimi naona nikiswali nisiswali, mimi naona sawa sawa tu, sipati kitu. Yeye anajua kuswali ndio kupata kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maswahaba walikuwa wanaswali si kwa ajili ya kutafuta pepo, na walikuwa wanaswali si kwa kutafuta kunusuriwa na moto. Walikuwa wanaswali shukran lirabbihim, kumshukuru tu Mola wao. Hivyo wewe unafikiri namna Mwenyezi Mungu alivyokuumba wewe na mimi na wanadamu wenzetu wengine, unafikiri mchezo? Mwanadamu ni kiumbe mukarram. Hakuna kiumbe bora kuliko mwanadamu, Sheikh. Hakuna aya ndani ya Qur'ani hata moja katika aya zote 6236, hakuna hata moja inayosema walaqad karramna abnaul jinni, tumewatukuza watoto wa majini. Ila walaqad karramna bani adam ipo, ni sura ya 17 aya ya 70, suratu Bani Israil. Walaqad karramna bani adam, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tumewatukuza wanadamu. Kwa hivyo sisi ni viumbe watukufu, lakini mwanadamu utukufu wake wote anauweka pembeni kwa upuuzi wa dunia tu. Dunia ni upuuzi, Sheikh. Dunia inadanganya, haina starehe yoyote, Sheikh. Miaka yenyewe 60 au 70 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tablughu a'maru ummati illa 60 wa 70, umri wa umati wangu hautofikisha isipokuwa miaka 60 au 70. Fama zada fahadiyatun min Allahi lahum, kilichoongezeka ni zawadi tuko kutoka kwa Allah kawazawadia. Sasa zawadi kwani inakuwa kwa watu wote? Zawadi inakuwa kwa wenye bahati yao tu. Ndio unaweza kuona wazee wetu wengine wamefikisha miaka 80, wengine 90, wengine 100. Mimi na wewe pengine tutafikisha 70 au tusifike kabisa. Sasa hivi tukachukuliwa. Kama si sasa hivi, baadaye tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Alafu watu wabaya wakiwa wanatolewa roho ni balaa kubwa, Sheikh. Wale malaika wanakuja katika maumbile mabaya. Angalia vitabu vya Shamsuddin Adh-Dhahabi rahimahullah, wanakuja katika yani umbile lake, akikutazama tu wewe kwako adhabu, Sheikh. Wanavyokuja vibaya wale malaika. Na vile ukihisi maumivu wakati wa kutolewa roho, ndo wanakwambia, wanakusomea aya iliyomo katika sura ya 50, sura Qaf, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Ulikuwa umeghafilika mno na jambo hili la kutolewa roho. Sasa leo tumeondosha mapazia yaliyomo katika macho yako. Macho yako yamekuwa yanaona mbali, unatuona hata sisi malaika. Alafu wanakuchenjia maumbile. Malaika maana wako kama majini, Sheikh. Malaika wana desturi ya kujigeuza geuza.
Viumbe vitakatifu vile, lakini vina desturi ya kujigeuza geuza. Anaweza kuja kama paka shekhe, kumbe malak. Anaweza kuja kama simba, kumbe ni malak, kumbe ni jini shekhe. Jini mcha Mungu kabisa, lakini anakuja kama simba. Au anaweza kuja kama nyoka, ila hawezi kuja kama nguruwe au mbwa. Hao tena mashaitani ukiona hivyo, kama Mtume alivyosema katika hadithi sahih, alkalbu sauda fi muntasafi llail fahuwa shaitanun. Ukimwona mbwa mweusi katikati ya usiku ujue huyo ni Ibilisi shekhe. Mbwa mweusi, Ibilisi huwa anajigeuza mbwa mweusi usiku. Kuna siri kubwa shekhe. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, ninachokuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tufanye istidadi juu ya safari ya akhera. Tuchukue chochote kwenda nacho akhera, usiende kubabaika, maana kuna viumbe vinatisha huko akhera shekhe. Kabrini kuna nyoka anaitwa Ashujau al-Aqra, ana urefu wa dhiraa 70,000 shekhe, anazungumza kama mwanadamu shekhe. Nyoka mkubwa wa ajabu, Ashujau al-Aqra, anakujua mpaka jina lako shekhe. Sikishaambiwa na Mwenyezi Mungu anaitwa fulani, Allah anateremsha wahi, anateremsha ilham, kisha mwambia huyo anaitwa fulani. Basi wewe ukifika tu, kama labda jina lako kama majina ya masharifu wa kwetu, labda unaitwa mfano Mzee Likochopwike labda, au Mzee Litutumwike mathalan, au ni masharifu wa nyumbani Rufiji, anaweza kukujia akakuuliza, Sayyid Likochopwike, tarakta dunia ami dunia tarakatka, umeiacha dunia au dunia imekuacha? Kabla hujajibu shekhe, kisha kuvaa akakugonga, uchungu wake haupungui, unaongezeka shekhe. Wa hiya tati fi awqati salawat, na joka hilo linakuja katika vipindi vya swala shekhe. Hatari kubwa. Tujitahidi sana kuwasisitiza watu wetu waliokuwa katika himaya yetu, kuanzia watoto wake, ndugu na jamaa na marafiki, wajitahidi sana kuswali swala tano. Swala tano kwanza inateketeza madhambi shekhe, madhambi madogo madogo yanafutika. Mathalu hadhihi salawati alkhams kamathali nahrin adhbin bibabi ahadikum yaghtasiluhu kulla yawmin khamsa marrat fahal yabqa min badanihi shay. Tumsalie Mtume kidogo. Anasema mfano wa hizi swala tano ni kama mfano wa mto wa maji baridi matamu yampita katika nyumba ya mmoja wenu, anaoga kila siku mara tano. Hivi mtu mwenye kuoga kila siku mara tano anaweza kuwa mchafu? Ndugu zangu, hawezi kuwa mchafu. Basi mfano huu ndo mfano wa swala tano, namna inavyofuta makosa madogo madogo. Hayo madhambi makubwa makubwa tena ufanye kazi ya ziada shekhe, mizigo mikubwa mikubwa ya madhambi. Kuna watu wadogo wadogo shekhe, umri wao kuanzia miaka 20 mpaka 40, lakini shekhe, ukiambiwa mambo walioyafanya unaweza kutamani ardhi ipasuke ukajifiche kidogo, halafu urudi tena huku. Lakini unaweza kumkuta mtu ana miaka 50, 60 mpaka 70 hajafanya vurugu zozote shekhe. Mtu mdogo ana miaka 30 shekhe, keshafanya vurugu za ajabu, hata babu yake hakufanya. Ilitokea fi ahdi Musa. Tunamalizia watukufu wa Islamu, kwa sababu baada salati aljumua watu wanatakiwa watawanyike wakatafute riziki. Fi ahdi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, zama za Nabii Musa ilitokea mvua ilikata, hakuna mvua. Nabiyullahi Musa akawachukua Waislamu wakenda mahala pa jangwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu mvua, wakaswali salatul istisqa vizuri kabisa bila kukosea utaratibu. Mvua haikunyesha.
Nabiullahi Musa pale ilikuwa ni karibu na mlima wa Sinai, akachupa mara moja akenda pale kunong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliwakirimu mitume, kuna wengine walisema na Mungu Sheikh, ndio huyo Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Akamuuliza, bana, tumekosea kitu gani? Mbona mvua uleti? Kama salatul istisqa ndo tumeswali pale, au tumeharibu? Allah akamwambia hamjaharibu chochote, ila fikum abdan asiyan li, katika kundi lenu kuna mmoja nikimwangalia tunakasirika, maana hakuna dhambi hajafanya, alafu anajigamba na kujisifu, yeye anaona uhodari kuniasi mimi. Faqul lahu an ya'tazil hatta yataqabbala Allahu salatakum, nenda ukawaambie jamani, mmoja wetu hapa kazidisha ufundi kumwasi Mungu, tunamwomba kwa hisani yake akae pembeni, Allah asa Allah atatakabali swala yetu hii, salatul istisqa, sala maalumu ya kuomba mvua. Kusema vile yule bwana akajijua, bali insanu ala nafsihi, mwanadamu anajijua bwana. Wewe ukiwa mwema unajijua, ukiwa mbaya unajijua. Akajijua yule bwana kwamba hapo ninayekusudiwa mimi, kwani hapa kama mwizi hawezi kujijua? Au fisadi? Mafisadi si wapo? Mwizi, fisadi na wanajijua Sheikh. Siku zote Mwenyezi Mungu kwa mfano katika nchi hii Tanzania kaleta neema nyingi za ajabu. Hata Amerika hakuna neema zilizopo hapa, lakini wananufaika baadhi tu ya watu. Kabisa zetu wote, lakini wananufaika wao tu. Hata mkikasirika stahimilini, maana ndo haki ilivyo. Haki lazima iguseguse kidogo. Jazakallah. Basi watukufu wa Islam, Nabiullahi Musa akafikisha ujumbe, jamani, mmoja wetu hapa kazidisha ufundi, tunamwomba kwa ihsani yake. Allah akasema akinyanyua mguu mosi tuna mguu pili, tayari mvua inaletwa. Tunamwomba jamani kwa ihsani yake. Tumekaa tunamsubiri atoke. Dakika mbili hazikutimia, mvua inanyesha Sheikh, na pale hajatoka mtu yoyote. Kilichotokea, yule bwana baada ya kujijua kuwa hapo ninayekusudiwa ni mimi, alimuomba Mwenyezi Mungu, alifanya ile wazungu wanaita ile direct connection, akafanya yani mawasiliano ya moja kwa moja Sheikh, yeye na Mungu Sheikh, kimoyo kwa moyo, kiroho yani. Akaanza kumbembeleza Mungu kama anamuona, na ndo tunatakiwa tumwabudu namna hiyo, antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akafanya connection ya mara moja, akamwambia Mungu, sikiliza bwana, kama anamuona nakwambiaje, mi bwana hapa sinyanyuki, siwezi kupata aibu mimi. Labda uninyanyue wewe kwa sababu wewe unaweza kila kitu, lakini nakuomba bwana usininyanyue hapa, ustiri bwana, mimi unataka kunitia aibu mbele ya waja wako chungu nzima hawa, si ndio itakuwa historia? Mimi sitoki hapa, na ninakuahidi kuanzia leo tukitoka hapa, wewe mi rafiki yangu sitokuasi tena, nimekoma. Kambembeleza Mwenyezi Mungu mpaka akafurahi. Pale pale akaleta mvua. Nabiullahi Musa haijamalizika mvua, akakimbilia kule kule milima ya Sinai. Bwana, imekuwaje? Yule jamaa hajatoka, umeleta mvua, sijakuelewa. Alimuuliza Mwenyezi Mungu. Allah akamwambia innahu taba taubatan baini wa bainahu sirra, amefanya toba yule, tena toba yenyewe ilikuwa ni kwa siri, tunajuana mimi na yeye tu, na kaniahidi akitoka pale harudi tena mpaka anaingia kaburini. Nikamfurahia, ndo maana nimeleta mvua.
Nabii Musa akataka kufanya kitu kwa lugha za kizamani, ufukunyuku, yani kama kutaka kujua nani huyo. Anamuuliza, vipi, unaweza kunionyesha nimjue? Akamwambia, ya Musa lam afdahuhu wa huwa asin fakaifa afdahuhu waqad taba ilayya, sikumfedhehesha wakati wa maasi yake, vipi ametubu tena nimfedheheshe? Sikuonyeshi Musa, mimi nitakuwa si mwaminifu, na mimi ndio Allah mwaminifu. Takbir, Allahu akbar. Allah mwaminifu Sheikh. Unaweza kufanya vurugu nyingi nyingi wewe akakustiri, na ukitaka toba akakubali toba yako, ukataka msamaha anakubali. Wewe unafikiri mchezo? Yeye ndo malikun ajibun, ni mfalme wa ajabu. Kama kuna wafalme basi Allah ni malikun ajibu, ni mfalme wa ajabu Sheikh. Yabsutu yadahu billayl liyatuba musiu nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musiu llail. Malikun ajib, Allahu malikun ajib. Yeye ni mfalme wa ajabu. Usiku anakunjua mkono wake kupokea toba za waliokosea mchana, na mchana anakunjua mkono wake kupokea toba za waliokosea usiku. 24 hours Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni tawabu, tawabu rahim. Malikun ajibu Sheikh, ni mfalme wa ajabu. Yeye mmoja muhasibu, yeye mmoja anawaitika watu wakimwita, yeye mmoja anasamehe kila kitu yeye. Wewe uone kama wewe ni malikun ajibu. Yeye anamuitika hata mtu hakirun inda nnas, yule mtu anayedharauliwa yeye anamuitika akimwomba. Sasa nani anafanana na Mwenyezi Mungu Sheikh? Subhanallah, tuseme subhanallah. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kama nilivyosema awali kwamba baada salati aljumua tunatakiwa tutawanyike tukatafute kile ambacho Allah katuandikia. Kwa hiyo huyu bwana imamu sahibi yangu mimi, rafiki yangu miaka mingi, sasa nilimwahidi kama nitakuja kutembelea hapa msikitini, lakini nikapatwa na dharura, nikaona hata simjulishi, nitakuja tu ghafla, ndo nikaja ghafla. Kwa hiyo nawashukuru Waislamu kwa kupoteza muda wenu kunisikiliza hadi muda huu. Mwenyezi Mungu atulipe sote inshallah kwa haya niliyoyazungumza. Namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh.